Mambo vipi ndugu mtazamaji wa B Mamba TV? Bana, upo nami mkali wa Komsate aka Mchida, baadhi wengine wanapenda kuniita Vasco Timida kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bana, leo moja ya taarifa ambayo tumetokea kujikumba katika mtaa, hususa pia katika jamii yetu ya hapa kwetu, hususan na wasanii tofauti ambao wanajaribu kuibuka mara kwa mara katika sehemu yetu, hususa huku kwetu Camp Nyarugusu. Bana, leo tumepata bahati ya kukutana na msanii wetu hapa, lakini pia kwa jina mimi namfahamu, lakini natumai kwamba wewe utakuwa haumjui kiundani zaidi. Kwa hiyo itabidi tumuulize ili upate kujua jina lake kiundani. Mambo vipi bro?
Ah, fresh bro.
Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Mambo yanasemaje?
Ah, yako poa sijui.
Familia?
Ah, familia iko fresh.
Au sio?
Yeah.
Nafikiri kwamba mashabiki wa B Mamba TV, nafikiri na watu wengine tofauti wanatamani kulifahamu jina lako.
Yeah, mimi kwa majina naitwa Ready for G Staff. Yaani hapo ukiingia kwenye platform zote hapo utakuwa umenipata zaidi.
Ready for G.
Yeah.
Au sio? Okay, tukimwangalia Ready for G tunakuwa tunaona nini?
Ah, ukimwangalia Ready for G kwanza angalia kitu. So mimi ni msanii.
Yeah, okay.
Yeah, mimi ni msanii. Na muonekano wangu wote ni wa kisanii. Yeah.
Na kitu gani ambacho Ready for G waga hapendi kwenye maisha yake?
Dharau bro.
Dharau.
Sana.
Kwa nini hupendi dharau?
Ah, mimi sipendi dharau.
Okay.
Yeah.
Kwa nini?
Dharau, si unajua dharau ni kitu kibaya sana bro. Mtu akikudharau ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo mimi sipendi dharau kabisa.
Yeah, okay. Tukiangalia katika mfumo sahihi wa game, wewe kama wewe unavyoangalia katika mwaka uliopita na huu mwaka, wewe kama wewe unauonaje?
Au mwaka naona mambo amekaa vizuri na anazidi kuendelea vizuri. Yeah. Na Mungu akisaidia mambo yatakuwa makubwa zaidi.
Yeah, okay.
Yeah.
Ujio wako?
Ujio wangu uko vizuri sana.
Upo vizuri.
Na pia bosi anazingatia.
Yeah.
Yeah.
Okay, kitu ambacho inabidi tuzungumzie kiundani zaidi kutokana na track ambayo umeachia ambayo sasa hivi ipo mtandaoni na inafanya vizuri katika mtandao, ni track ambayo inakuja kwa title Nawaza. Hivi track hii kama jinsi unavyoangalia wewe kwenye channel yako inatembeaje na watu wameipokeaje?
Ah, nimeona mapokezi ni makubwa sana. Yeah, mapokezi ni makubwa kabisa. Yaani tofauti na jinsi nilikuwa hapo awali. Lakini sasa hivi ni vizuri sana.
Na matokeo yake kama jinsi unavyoangalia wewe, utofauti wa mapokezi yake, wewe unaona inasababishwa na nini?
Ah, naona mashabiki wananipokea vizuri sana. Na wanazidi kunifuatilia kwa sababu mimi mwenyewe kwanza nafanya bidii, yani bidii. Yeah.
Yeah, okay. Yeah, na bidii ambayo unaifanya wewe nafikiri kwamba ni bidii ambayo ina utofauti. Na tukiangalia kabisa katika mwaka 2024 ndio huu hapa, nafikiri kuna baadhi ya wengi wasanii ambao wanajiandaa, hususan ni nyie machipukizi wanajiandaa sana kuhusiana na mwaka 2024, kuhusiana na top 10 ambayo itakuwepo hapo mwaka 2024. Na wewe kama Fuji unajiandaje kuhusiana na mwaka 2024?
Ah, mwaka 2024 mimi naona ni mwaka wangu wa mafanikio tu bro kimuziki. Yeah. Nitazidi kupambana sana. Yaani nahitaji wote wasanii na mimi wanikubali waseme kweli udogo ana kipaji. Yeah.
Idea ya Nawaza ulitolea wapi?
Idea Nawaza yaani kwa ndani tu. Sasa kuna beat ambayo nilisikiaga, beat ya mmoja msanii hivi anaishi Dar es Salaam wa kike. Sasa kuna beat ambayo nilikuwa nayo kwenye simu yangu, sasa nilikuwa nikiplay hivi. Da, nasikia hii beat imekaa ila kitikio kitoka kwenye kichwa chu. Yaani kikaenda hivyo.
Kikaenda hivyo.
Yeah.
Na ulivyoachia wewe kama wewe ile idea, ulivyokuwa unafanya kazi ile na kupata ile idea, ulivyoanza kuimba wewe kama wewe na ukatokea kuingia studio, kama ulivyoingia studio hivi, producer alivyosikia track yako hiyo hapo Ninawaza, yeye kama yeye alikushauri kitu gani kutokana na track hiyo?
Producer anasema ngoma ile alikubali sana.
Yeah, okay.
Producer alikubali pia, akawa ananipanga dogo hiyo verse, yani hiyo sehemu unaweza ukapanga hivi ili ngoma iende vizuri. Yani hivyo alinisaidia sana producer kwa sababu mwenyewe ngoma alikubali. Yeah.
Nawaza ulikuwa unamaanisha nini?
Yani nafikiria vitu, yani nafikiria jinsi gani nitatoboa, nifanye kipi ili nitoboe, vitu kama na hivyo.
Nilisikia jina la Sister Zuu kwenye ngoma ile.
Hey. Zuu, yeah. Niliweka hiyo, niliweka.
Uliweka?
Si unajua hao ni watu wakubwa zaidi ya mimi.
Yeah, okay. Kwa hiyo ndio maana uliamua kuangalia jinsi gani ya kuweka track ya na ukatokea kuweka katika jina ya Zuu katika ngoma yako. Imesababishwa na nini?
Yeye ni mkubwa sana zaidi yangu. Nikaona nikiweka ile watu wakisikiliza hivi watasema udogo ana kitu.
Yeah, okay.
Na katika jamii yako nafikiri kwamba katika wasanii chipukizi sasa hivi kuna baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa zinawapitia hususa katika game yao ya muziki pindi walipoingia. Na wewe kama wewe ulivyoingia katika game ya muziki tangu umeanza na mpaka kufikia katika hatua hii, vipi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi changamoto zake yani ambazo ulizozipitia wewe katika game yako?
Da, changamoto ni nyingi sana, yani siwezi hata nikazitaja, maana nikianza kutaja sasa hivi itachukua muda sana.
Au sio?
Yeah.
Changamoto moja tu unahitaji niipate.
Ah, studio bro. Studio.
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 Kama kipi?
Da, unakuta studio nani producer anatupatia muda, je, siku fulani siku hiyo mnaenda mnafeli. Yeah. Kwa changamoto zenyewe hizo.
Na unaweza shauria nini kuhusiana na hizo changamoto ambazo mnazipata kutokana kwa maproducer?
Yeah, mi ambacho naweza nikapendelea sana, producer akipanga muda wake, akimwambia msanii unapaswa uje siku fulani, saa fulani, na msanii akifika hizo siku, so mambo yawe shwari tu, yapo hivyo kitu kinaweza ikaenda vizuri.
Okay.
Yeah.
Nawaza sasa hivi tuongelee kuhusiana na track ya Nawaza. Mpaka sasa hivi wewe jinsi unavyoangalia mapokezi yake, wewe kama wewe unayaonaje?
Ni vizuri sana. Ni vizuri sana.
Yeah, okay.
Yeah.
Nafikiri wasanii wengi wanatoa track na kila mmoja anahitaji kutoa track kutokana na sasa hivi mfumo wa sasa ambao unavyoendelea. Na wewe kama wewe unavyoangalia mfumo huu na track ambayo umeitoa wewe kama track yako ya Nawaza, nafikiri ndio sasa hivi ipo kwenye mtandao. Na vipi kuhusiana na track zingine ambazo watu ambao unaweza kuambia mashabiki zako wazisubiri katika channel yako?
Yeah, wasubiri. Wasubiri. Sasa hivi kuna ngoma ambayo inataka kupanda. Mimi na Dogo Zuu. Yeah, nishapiga na Dogo Zuu. Sasa hivi tunasubiri bosi ya kimambo fresh kitu kipande. Ila kuna vingine vitu ambavyo tunamalizia malizia kwanza.
Yeah, okay.
Ndio kitu kinapanda.
Na kwa nini umehitaji kuanza na Dogo Zuu?
Dogo Zuu namkubali sana. Yeah, Dogo Zuu namkubali sana, afu yani jinsi alivyo namkubali sana. Yupo juu. So unajua sasa hivi kwa kuna msanii wa kike sasa hivi ambaye anaweza kazaa naye mkempu.
Na kitu gani ambacho kinakufanya wewe mpaka umkubali Dogo Zuu sana na kumhusisha katika track yako ambayo unahitaji kuipiga ama umeshaipiga na unahitaji kuiachia?
Yaani mimi niliona nikipiga naye jina itazidi kuwa juu.
Okay. Jina itazidi kuwa juu.
Yeah.
Kitu gani ambacho upendelei katika sanaa ya hapa kwetu Kempo?
Kitu kuendeshwa.
Kwa nini hutaki kuendeshwa?
Ah, kuendeshwa bro sipendi.
Au sio?
Yeah.
Una mchumba?
Nani?
Una mchumba?
Mchumba ni naye.
Nafikiri kwamba ningehitaji kumalizia kuhusiana na swala ambayo kwenye group ambayo ulikuwepo kitambo GSB kama nitakuwa nimekosea. Nafikiri ni group ambayo ulianza nayo na mpaka sasa hivi umeanza kujitegemea mwenyewe. Hivi ilikuwa ni kisa kipi ambacho kilisababisha mpaka utoke kule na kuanza kujitegemea mwenyewe?
Management bro.
Ilikuwaje?
Da, tulikosa management.
Ah, okay.
Yeah.
Ina maana management ya kule ambako ulipokuwa haikuhitaji tena kusupport kazi zenu?
Yeah. Yaani management ambayo tulikuwa tunategemea ilifeli. Yeah,
Na imesababishwa na nini?
Da, management yenyewe say ana mambo mengi sana. Yaani watu wengi wanamhitaji sana. Ikabidi iwe hivyo. So tukaona haina budi. Nikajikata tu. Sasa mpaka hivi yani bado hawana mwelekeo marafiki zangu. Yeah.
Sawa sawa, tumalizie jambo la mwisho kuhusiana na ulivyoona game ya sasa hivi ya sanaa ya hapa kwetu Kempo inavyoendelea. Wewe kama wewe unaweza kuwa na ushauri upi kutokana na wasanii ambao uliwakuta kwenye game katika game hapa kwetu Kempo?
Yeah, wazidi kupambana. Wazidi kupambana maana wanajituma sana. Yeah, mabraza wanajituma sana sana. Yeah.
Neno moja kuhusiana na mashabiki zako.
Nawapenda sana na wazidi kusupport muziki wetu wa Kempo na pia wazidi kunisupport Ready 4G. Yeah. Bila wao hatuendelei.
Au sio?
Yeah.
Okay, neno moja kuhusiana na Bmamba TV.
Bmamba TV tuzidi kupambana na mnaweza sana ya na mtafika mbali zaidi.